Yes, mimi niko na mchambuzi wa boli hapa Ibrahim Ambokile ambaye nitapiga na stori mbili tatu kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea kwenye anga la kimichezo. Sisi tunazungumza michezo kwa sababu ndicho kibali ambacho wenyewe tumejikadiria kuzungumza nacho hicho. Mzee wangu, uko vizuri?
E bwana, mimi nashukuru Mungu niko poa sana na kila kitu kinakwenda vizuri. Sijui kwa upande wenu Kishamba Media.
Bwana, si tuko vizuri na uzuri huu unaletwa na mwanzo wa ligi. Mwanzo wa ligi umekuwa ni mzuri kweli kweli, lakini mwanzo wa ligi huu umekuwa ni mzuri upande wa Simba. Umeondoka kocha bora, ameondoka mchezaji bora wa mwezi bwana. Kwanza umeipata taarifa?
Ya, ni kweli na si kwa bahati mbaya Simba kuwa na tuzo ya kocha bora katika mwezi ambao umemalizika wa mashindano ya ligi ambayo amekwishaanza, lakini pia atakuwa Charles Ahoua pia sio kwa bahati mbaya, wameonyesha uwezo bora katika mechi ambazo wamecheza michezo miwili alama 6, magoli 7, si jambo la kawaida. Kwa hiyo alikuja kwa bahati mbaya, ni ubora wa Simba waliokuwa nao katika michezo ambayo wamecheza. Licha kuwa mengi yanazungumzwa, lakini bado naamini kwamba timu ya Simba kuweza kushinda haikuwa kwa bahati mbaya, ni ubora kulingana na opponent ambaye amekutana naye kwenye mpira. Kuna mbinu na ufundi. Yes, ninachokiona ni kwamba Simba ilikuwa bora katika maeneo yote na ndio maana ikaweza kupata matokeo ya ushindi, tena ushindi mnono kwenye mechi zote mbili. Kwa hiyo sioni kama kuna kuumauma maneno katika hiki ambacho kimetokea, lakini tahadhari ni kwamba hii ligi ni marathon. Kumbuka Simba imeshinda mechi zake mbili, lakini kuna timu nyingine imecheza mechi moja moja mpaka hivi sasa. Yes, kwa naamini kabisa kwamba kama mwendelezo utakuwa wa aina hii, basi naona kabisa msimu huu unaweza ukawa ni msimu wa ushindani kwelikweli, Bwana Morris.
Okay.
Yes.
Bwana, tukisalia hapo hapo kwenye klabu ya soka ya Simba tayari watu wameshampa kama welcome Bwana Aishi Manula kutokana na kile alichokifanya kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal. Ni sahihi tukisema kiwango cha Aishi Manula kimesharejea kunako mikono yake, kunako himaya yake, na ni sahihi Simba Sports Club kumfanya ndio chaguo la kwanza na Kamara kumwacha nje?
Ya, nafikiri kwanza tuwapongeze management ya Simba kwa kuwa na uwanda mpana katika eneo lile. Niweke wazi kupitia Kishamba Media kwamba kazini kwa Manula kuna kazi, na ubora wa Manula si kana kwamba ulipotea kwake. Simba ya msimu uliopita ilikuwa mbovu, na ndio maana tukashuhudia Simba ile iliruhusu magoli 25, lakini Simba ile ilikuwa chakali kwenye finishing. Unaelewa vizuri. Sasa tunaposema kwamba ubora Manula umerejea, maana yake tunamkosea heshima Manula. Kumbuka Manula yeye ndio Tanzania wani. Umeelewa vizuri. Timu ya taifa ya Tanzania iko kambini, lakini bado inakosa utulivu katika eneo lile kwa sababu wamesha miss mtu ambaye mwenye exposure na experience na mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo Manula ubora wake uko pale pale. Kwenye timu kuna ubora wa timu na kuna ubora wa mchezaji. Manula na maeneo yake ya kudhihirisha ubora wake, lakini timu ilikuwa inachezaje kabla magoli Manula hajafungwa, si ndio? Yule alikuwa anakufunga aliwapita wakina nani? Amepita maeneo mangapi? Amepita kwanza eneo la ushambuliaji la Simba, amepita kwenye eneo la kiungo la Simba, amepita kwenye eneo la mabeki la Simba, mpaka anakwenda kumuona Aishi Manula. Why unaanza kusema Manula chakali? Hakuna kitu kama hicho. Nimeona hata namuhukumu tu. Na nikwambie kitu kimoja, wana Simba wanatakiwa kujitathmini, fans wa Simba, wanachama nazungumzia, na mashabiki wa Simba. Kuna wakati wanakwenda vibaya kuwazungumzia vibaya wachezaji wao, alafu mwisho wa siku wanakuja kuomba radhi wao wenyewe. Wajitathmini mashabiki wa Simba kwamba wao ni mashabiki wa aina gani. Sasa hivi anaanza kuzungumzwa mengi sana kwamba Manula aminiki, kimekwenda kimerudi. Hapana, lazima wadili na management yao. Mfano, kinachomfanya Manula asiaminike ni kwenye mechi ya Simba ambayo anakufa goli 5 na Yanga Afrika. Mimi natamani niwaulize kupitia Kishamba, aliyemruhusu Manula akadake nani?
Kwa mujibu wa yule kocha wa makipa aliyopita ni kwamba kuna viongozi ambao walimlazimisha ampange Manula.
Sasa kama ni viongozi, wanachama wa Simba waache unafiki, wajifunze kuargue, kuhoji mambo ya msingi. Wao si watu wa mpira, wakahoji kiongozi yupi ambaye alishinikiza Manula acheze. Manula kazi yake kuobey ama kutii tu, Anachoambiwa na management au na benchi la ufundi. Unaelewa vizuri? Wakamsake huyo kiongozi. Huyo kiongozi ndio ambaye aliuza mechi, ambaye alikuwa na nguvu ya kusema Manula adake, wakati anajua Manula hajafanya mazoezi na timu siku moja kuelekea mechi, au hata kama alifanya, kwa sababu ametoka kwenye injury, fitness yake ilikuwaje? Unaelewa vizuri? Kwa hiyo wana Simba waende kwa viongozi wao, waache kutukana wachezaji wao. Na katika kitu tunachokiona, inawezekana msimu huu fans wa Simba ndio wakawatukana sana wachezaji, kwa sababu ni kikosi kinajengwa, kinahitaji uvumilivu. Unakutana watu ambao wenye ubora. Na niweke tu wazi, mechi ambazo Simba imeshinda mechi mbili za ligi kuu hazikuwa kipimo sahihi licha kuwa ni ligi kuu. Yes, zilikuwa sio mechi sahihi. Yaani hazikuwa sio kipimo sahihi licha kuwa ni ligi kuu. Kumbuka nakutana na Fountain Gate, sawa, ambayo imetoka kumisi mechi ya kwanza. Kuna baadhi ya mambo yalikuwa hajakaa vizuri. Wamekuja kucheza na Tabora United pia. Ukiangalia kuna nyota yake kadhaa ambao nao kulikuwa kuna changamoto ya vibali. Unaelewa vizuri, bado alikuwa na ule mseto wa kuweza kutulia. Hayo tuyaweke kando, lakini tuweke kwenye pitch. Fountain Gate ilichezaje? Tabora United ilichezaje? Ndio maana nasema ilikuwa ni sahihi Simba kuchukua tuzo kulingana na opponent ambaye amekutana naye, wote wako ligi kuu. Lakini msimu huu wasipoangalia, unaweza ukawa ni msimu wa moto kwa Simba, wakaanza kuwatukana tena wachezaji wao, kwa sababu ni timu ambayo inahitaji uvumilivu na inajengeka. Wale kina Chazi ya ua wale wamekutana vipimo vya kawaida kwenye mechi za Tabora na Fountain Gate, vya kawaida. Narudia tena, kipimo sahihi cha ubora wa Simba Sports Club tumekiona kwenye Al Hilal, kwenye mechi ya kirafiki tu tumeiona, lakini kingine kwenye mechi ya kutafuta alama tatu ni dhidi ya Yanga Afrika. Lakini pia kwenye mashindano ya Confederation haya tuanze kuona Simba inachezaje, ikinyang'anywa mpira inautafuta kwa muda gani, na ikiwa na mpira inaudominate kwa muda gani. Hilo ni jambo ambalo tutataka kuliona kwenye mechi za ligi kuu. Lakini kwa hivi sasa, shehe wangu, nikwambie kabisa kwamba ni mapema kumwaga sifa au kongole za kutosha kwa Simba ambayo inajenga timu zaidi. Wawe watulivu kwanza, wasitingishe, dawa ndo kwanza inaingia. Kwa hiyo wawe watulivu kwa hivi sasa. Yes.
Bwana, mimi nikushukuru sana, nadhani una enjoy lakini soka sasa hivi la Simba linavyopigwa.
Ya, kimsingi wanacheza mpira mzuri na tutegemea kuona makubwa ndani ya Simba. Na moja kati ya kitu ambacho nimekiona, niweke wazi kwamba kuna mido ambayo nimeielewa Simba Sports Club inaitwa Debora Fernandes Mavambo. Ile ni kiungo ya kisasa ambayo ina deserve kuwepo Simba Sports Club, no matter experience yake, lakini kwa namna ambavyo anavyocheza unaona kabisa ni kiungo wa kisasa. Sasa kupata pattern yake na mtu mwingine inahitaji muda, kwa sababu huyu Fabrice Ngoma bado mambo yake na Simba kama kuna vitu ambavyo haviko sawa, lakini kama wakitulia, nategemea kuona huu utakuwa ni uwili wa midfield ambao ni bora sana kwenye kikosi cha Simba. Lakini na wao kwa timu nyingine ambazo zinacheza wazi, wakikutana timu ambazo ziko very compact, kuna kazi pia kuweza kufanya, lakini bado naona kabisa Debora Fernandes Mavambo, mimi ndio kiungo yangu bora ndani ya Simba Sports Club, licha kwa kuna viungo wengi kwa hivi sasa, umri unaruhusu na anakupa kila kitu.
Okay.
Yes.
Bwana Ateba ingizo jipya mechi ya kwanza anaweka vilivyomo vimo.
Ya Ateba naye tumpe muda kwa sababu ni mechi ya kwanza na ilikuwa ni ya kirafiki. Yes, lakini ni striker ambaye anajua majukumu yake. Timu haina mpira anatakiwa kufanya nini? Kujumuika na timu kutafuta mpira. Timu ina mpira anatakiwa kufanya nini? Anajumuika na timu wakati ina mpira. Yes, ni bingwa kuweza kuotea matukio. Nimejaribu kuangalia kwenye mechi ya Al Hilal kwenye kipindi cha kwanza, alionekana ni mshambuliaji ambaye wakati timu inashambulia naye anashambulia. Mpira wa mwisho wowote ambao ulipigwa kwenye lango la Al Hilal, alionekana Ateba ni mtu wa mwisho kwenye kuunusa ule mpira. Maana yake nini? Ni striker ambaye ni wa kisasa ambaye anacho kitu, lakini tumpe muda. Anaweza akawa yuko bora yeye akaathiriwa na ubora wa timu kiujumla. Ndio maana nikasema hata msimu uliopita huyu Chama alikuwa sio mbovu Simba Sports Club, ila aliathiriwa na ubora wa timu. Wote kina Manula hawa waliathiriwa na ubora wa timu kiujumla, lakini ukichukua mmoja mmoja huwezi kukosa share ambaye ni bora. Kwa hiyo naamini kabisa ni tumpe muda, lakini ni ngumu sana kusema yes mtu sana hivi, bado, kwa sababu amekuja, lakini bado ukiangalia yes hata experience yake, exposure yake aliyokuwa nayo si kubwa kivile, lakini haimaanishi kwamba atafanya vibaya, ila kama akifanya vibaya maana yake ni timu kiujumla. Ndicho ambacho tunachokiona kwa Lionel Ateba, ni mtu lakini wampe muda.
Bwana, mimi nakuacha na swali la kizushi.
Young Africans hawajatumia pesa yoyote kwenye kumpata Clement Mzize, lakini mpaka sasa hivi wanaikataa ofa ya Wydad Casablanca ya zaidi ya bilioni 1. Wako sahihi?
Yes, mimi nasema Yanga Afrika iko sahihi kupitia Kishamba Media. Young Africans iko sahihi kwa sababu timu yoyote ambayo inataka kuwa giant Afrika, giant kwenye nchi yake, kwenye mashindano ya ndani, sifa ya kwanza ni kubaki na wachezaji bora. Maanake ukiona age ya Mzize aliyokuwa nayo na pesa inayokuja, maanake Yanga unaweza kumuofa kitu zaidi ya kile. Umeelewa vizuri? Na ndio maana wakaona ni vyema wamshawishi kubaki naye. Na si Mzize peke yake. Yanga amefanya kazi kubwa sana kuwabakiza hao wachezaji. Mzize wa kwanza, Stephane Aziz Ki, si ndio? Pacome Zouzoua ni wachezaji ambao wakati ligi inaelekea ukingoni walikuwa wakihitajika na vilabu ambavyo ni giant Afrika. Ahly walikuwa wanamtaka Pacome, Kaizer Chiefs, Mamelodi walikuwa wanamtaka mtu kama Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo nini? Zile ni dalili njema kwa Yanga Afrika kudhihirisha ukubwa, kudhihirisha ukomavu kwamba hii timu ina vision na mission, wanataka kufanya nini. Hata kama hawatofanya vizuri kwenye mashindano ya CAF wasifike fainali, lakini kitendo cha kubaki na wachezaji tu ni utawala katika soka la ndani, lakini pia hata Afrika naona kabisa wanakwenda kufanya kitu vizuri endapo kama wakiendelea kujitambua vile wanavyojitambua kila kipindi ambacho wameshiriki mashindano ya kimataifa. Huu ulikuwa ni msimu wa tatu kama sitokosea. Kama wataendelea hivi na wachezaji ambao wamebaki, I swear nakwambia, ninaiona Young Africans kuwa ni ya moto zaidi ndani na hata nje, kama vile ambavyo tumeshuhudia popote ambapo Yanga imekwenda katika mashindano ya CAF imekuwa kama mwenyeji. Yanga ni timu pekee ambayo katika mashindano ya CAF haijaenda na approach ya kujilinda. Wamekwenda tunakwenda kucheza mpira na wakapata matokeo chanya kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo hiki sioni haja ya wachambuzi wenzangu au watu wengine kuiona Yanga kama haimtendei haki Clement Mzize, na nakuthibitishia Mzize kama kenda Wydad achezi, abaki Yanga Afrika. Cha kwanza na amani, yuko home, anapata kitu. Watu wamezungumza kwamba itakuwa ni faida kwa national team. Niwaambie kupitia Kishamba, kitendo cha Yanga Afrika kushiriki michuano ya kimataifa, exposure ambayo anakwenda kuipata Mzize na experience michuano ya CAF, ile ni faida kwa nchi, sio mpaka akacheze Wydad tu. Kama anapata amani na anapata mshahara wake vizuri na kila kitu kinakwenda kwa mujibu wa makubaliano, sioni haja. Waache kumpa bwana mdogo pressure. Ifike mahali tuache kugombanisha hizi timu. Tunatamani tuone timu zetu za Tanzania kuwa giant. Tunatamani kuona timu zetu za Tanzania kufanya vizuri kimataifa. Kufanya vizuri kimataifa ni kuwa pamoja na wachezaji wenye value kubwa, ni kuwa pamoja na wachezaji wenye ubora barani Afrika. Uwezo ukaenda ukaperform. Tazama ambacho kimewakuta Azam FC. Tazama ambacho kimewakuta Coastal Union ya Tanga. Kwa nini? Hawana wachezaji wenye klasi, hawana wachezaji wenye uzoefu na mashindano ya CAF. Haya, leo ukimwacha Aziz Ki, ukimwacha Pacome, ukimwacha Walid Mzize, nini unakipata? Hukupata chochote. Kwa hiyo hiki ambacho kinafanyika na Yanga Afrika, ingekuwa kama ye Mzize analalamika, tungesema yes, Yanga anachokifanya ni ukatili kabisa. Lakini kwa sababu target ni kufanya vizuri kimataifa, ule ndio ukubwa. Na mimi nampongeza Engineer Hersi Said kuhakikisha kwamba ametuthibitisha kwamba yeye kiti cha wenyekiti wa vilabu barani Afrika hakijaja from nowhere, gorofani zimo, kwamba sifa ya timu lazima iwe giant. Lini umesikia Ahly wameachana na mchezaji wa maana? Lini? Wanabaki nao, na ndio kwanza hii wana Harmonize kikosi. Umeelewa vizuri? Ndio sifa ya timu kubwa, wanachukua makombe ya ligi ya mabingwa, so from nowhere. Si ndio? Huyu Pesa ana muda gani? Ana muda mrefu na akafanya makubwa ndani ya Ahly na wengine. Unaelewa vizuri? Mbona tuseme Ahly haitendei haki nchi ya Misri? Unaelewa vizuri? Maana yake kinachofanyika hapa wengi tuna ulimbukeni. Umeelewa vizuri? Uwezo ukamuuza mchezaji mwenye quality nzuri au value nzuri kwa pesa ya mbuzi. Yanga wanataka kujijenga. Yanga wanataka kutengeneza ugiant Africa. So from nowhere tuwapongeze Young Africans. Mimi chuma cha Mjerumani ninaipongeza Yanga Africa. Na kunielewa mimi sio D2, A2, D2 umefeli na kuthibitishia. Nazungumza very clear. Kunielewa mimi kwenye soka la Tanzania, hata kama wewe mchambuzi mkongwe mimi sipo, ila wewe umekuja safari hii kunielewa mimi uwe na A2, sio D2, umefeli kwangu. Naipongeza Yanga Afrika.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani pia.
Bwana, ni Ibrahim Ambokile huyo. Kumwelewa unatakiwa uwe na A2. Sijajua za mathematics na chemistry ama chemistry na physics utajua wewe, ila unatakiwa uwe na A2 kumwelewa. Sio shabiki, ni hadi mchambuzi bwana. Kumwelewa mchambuzi mwenzio uwe na A2. Mimi naitwa Boris, nyuma ya kamera niko na Almasi Adamu na hii ni Kishamba TV.